Biology kwa shida unakuja kunifoka. Kwa hiyo jitahidi sana uwe unakunywa maji mengi, matikiti maji mengi kuongeza damu na bili yote nitakilia mimi.
Sawa, nashukuru sana.
Ya, ni mwanamke mzuri sana, mrembo sana. Umeona eh?
Eh.
Ya, na nitakuwa nakuja kutembelea.
Karibu sana.
Yes, yuko vizuri. Hata nilipokuwa nakudunga sindano nilikuwa na enjoy.
Mhm. Sema nikwambie kitu.
Eh,
Yaani miongoni mwa watu ambao wanaweza kufanya kazi vizuri mpaka wagonjwa
eh,
God have mercy upon us.
wakajisikia vizuri ni wewe.
ah,
Nashukuru sana kwa kunitekea vizuri.
ya ni jukumu langu mimi daktari.
Na kuahidi kuwa hiyo ndio itakuwa hospitali yangu pendwa. Every day nitakuwa niko hapa kwa ajili yako.
Yes,
Yeah, thank you so much. And basi mimi nawahi maana muda huu si unajua tena unaisha.
asante sana. Ah, mm,
Yeah.
ah, umeona. Kwa hiyo sasa namba zako vipi?
Hey, mume wangu umenifuata.
God have mercy upon us.
Ah,
Ah, this is Mr. John, ni mume wangu.
ni hao. Kumbe umeolewa. Hili ni danga hili.
Yeah, nimeolewa.
Umeona? Lina danga linadangia watu wa Korea, wa China, wa Japani. Umeona? Mpaka nchi, mpaka ameshaenda na Uturuki. Wewe naye acha kudangia wazungu, wakija hapa wana maana yao.
We baba, kwa taarifa yako hata hajui Kiswahili. Yaani hayo yote unayoyaongea unajisumbua.
Ah, eh.
Ongea na mimi hapa.
Wakati ana simu anatumia Chat GPT, anaelewa nilichokuwa nakiongea.
God have mercy upon us.
Ana Google, ana iulize Chat GPT, what is the character of watu wanene wa Tanzania wa mama, itamwambia dangazi.
Eh, eh. Wewe.
God have mercy upon us.
Hizo panado saba, panado saba asubuhi, jioni saba, ili ufe shenzi wewe.
Kwa taarifa yako, kama kweli imekuma sana, tafuta naye mwanamke wa kichini au moyo mweke ndani. Unapenda tu kuongea mambo ya watu. Nimeshaolewa na mume ndio ni nani anatamba naye.
Wewe unampandishia daktari.
Na kupandisha uso kwa na haya wewe mwanaume mzima uoni vibaya wewe. Eti nini unaweza kumwambia mume wangu aniache kwa sababu gani? Kashaniona hawezi kuniacha.
Watu tumesoma biology kwa shida, unakuja kunifoka.